Mtazamaji, ninakukaribisha tena kwenye somo la siku ya leo. Leo ni Jumanne na tuna somo Bwana wa Sabato. Nikukaribishe tupate ombi. Tuombe. Asante Yesu kwa kuwa pamoja nasi tangu jana tulipojifunza kuhusu kuitwa kwa Lawi na swala juu ya kufunga. Leo tena tuna somo Bwana wa Sabato. Tafadhali tufundishe kutoka katika somo hili kwa jina la Yesu, amen. Okay, basi mpendwa, kabla hatujaingia kwenye mjadala wa somo, naomba nikukaribishe tusome pamoja kitabu cha Marko sura ya 2 aya 23 hadi 28 na pia Marko sura ya 3 kuanzia aya ya kwanza mpaka ya 6. Ukisoma sura ya 2 23 hadi 28 inasema, ikawa alipokuwa akipita mashambani siku ya Sabato, wanafunzi wake walianza kuendelea njiani wakivunja masuke. Mafarisayo wakamwambia, tazama, mbona wanafunzi wanafanya lisilo halali siku ya Sabato? Akawaambia, hamkusoma popote alivyofanya Daudi alipokuwa akiona njaa na kuhitaji chakula, yeye na wenziwe, jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu wakati wa Abiathari alipokuwa kuhani mkuu, akaila mikate ile ya uonyesho ambayo si halali kuliwa ila na makuhani, akawapa na wenziwe. Akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia. Okay, hapa tuna kisa kingine. Soma sura ya 3 kuanzia aya ya kwanza hadi ya 6. Akaingia tena katika sinagogi, na palikuwa huko mtu mwenye mkono uliopooza. Wakamvizia ili kuona kama atamponya siku ya Sabato, wapate kumshtaki. Akamwambia yule mtu mwenye mkono uliopooza, simama katikati. Akawauliza, ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya? Kuponya roho au kuiua? Wakanyamaza. Akawakazia macho pande zote kwa hasira, akiona huzuni kwa ajili ya ugumu wa mioyo yao. Akamwambia yule mtu, nyosha mkono wako. Naye akaunyosha. Mkono wake ukawa mzima tena. Mara wakatoka wale Mafarisayo, wakawa wakifanya shauri juu yake pamoja na Maherodi jinsi ya kumwangamiza. Hapa tuna visa viwili na tunaona vyote vinazungumzia swala juu ya Sabato. Cha kwanza kinasema wanafunzi walivunja masuke wakala siku ya Sabato. Mafarisayo wanaona ni jambo lisilo halali. Lakini kisa cha pili, Yesu anamponya mtu aliyepooza siku ya Sabato, tena anamponya mbele ya watu, na hawa Mafarisayo na Maherode na waandishi wanaona si jambo halali. Sasa labda Mwalimu Nyasingo, wewe unatuambia nini hapa kulingana na visa hivi viwili?
Sabato, utunzaji wa hapa, labda tuseme issue ilikuwa ni kwenye namna ya kutunza Sabato ndio ilikuwa inaleta, labda walikuwa wanajua kwamba siku ya Sabato huwezi kufanya vitu fulani hivi, lakini wanasema wanaweza kutumia hiyo siku kwa ajili ya kufanya mambo mema kama Yesu alivyo. Maana walipokuwa wanapita wale wanafunzi wakahisi njaa na wakaanza kuvunja masuke, mbona anafanya hivi? Lakini ndio akaendelea kuwafafanulia. Unajua sometimes ni kwamba labda tumekariri, yani tumekariri kwamba hivyo hivyo yani kwa hiyo lakini kwa hiyo labda tuseme alikuwa anatoa ile yani vile vitu ambavyo walikuwa wamekariri, maana walikuwa wamefanya labda kwa muda huu.
Okay, labda niulize, hivi vitu ambavyo vilikuwa vinawafanya wafikiri kwamba wanafunzi wamevunja Sabato au Yesu mwenyewe amevunja Sabato kwa kuponya, vilikuwa vinatokana na maandiko au labda vimetokana tu na mapokeo ya wazee au
Inaonekana ilikuwa ni mapokeo, maana Yesu alikuwa anarifaa, akarifaa kwenye nyuma ilikuwaje, na hamkusoma kwamba Ali alifanya hivi.
Okay. Alivyofanya Daudi. Kwa hiyo kimaandiko ni halali kufanya mema siku ya Sabato. Sio mtu anajitesa anasema kwamba bwana leo naumwa lakini nitaenda kununua dawa siku ya Sabato, baada ya Sabato kuisha, si ndivyo?
Yes. Utakufa.
Okay, asante. Labda nirudi hapo kwa Mwalimu Lucas, unatuambia nini hapa kulingana na hivi visa viwili?
Ndio. Kwanza Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua tunajifunza kila siku.
Kweli.
Tunajifunza kila siku. Kuitwa mwanadamu, moja ya qualification ya ubinadamu ni kwamba huwezi kujua kila kitu.
Kweli kabisa.
Ukifikia katika point ya kwamba unajua kila kitu, basi wewe sio binadamu.
Utakuwa Mungu bila shaka, binadamu.
Tumekutoa kwenye grupu la, na kwa sababu haujui kila kitu, unajifunza kila siku. Na hiyo ndio sifa ambayo inatofautisha sisi na Mungu. Mungu sifa yake moja anasema ni omniscient. Ndio? Maana anajua kila kitu.
Kitu
Ni tofauti na mwanadamu. Kwa hiyo tunajifunza kila siku.
kila siku.
Sasa hapa Bwana wa Sabato, kuna namna ambavyo mtu unaipokea Sabato na unakuwa na hamu ya kuitunza. Kuna ufanye vilivyo sawa na ambavyo haviko sawa. Sasa kile ambacho umekishikilia muda mrefu ukidhani kwamba ni sawa, alafu anakuja kuimeji mtu anakuambia hiki sio sawa, kuja kutoa huo mtazamo kwa haraka haraka wakati mwingine ilikuwa ni ngumu. Sasa hii ilikutana na wasomi wa huko Yahudi, Mafarisayo.
Okay. Sawa.
Hiki kitu ni muda mrefu anajua kwamba hiki mbona sio sawa hiki.
Kwa mujibu gani?
Kuponya siku ya Sabato. Na kimsingi waliweka standards.
Okay.
Wayahudi kusoma vitabu vya Torah waliweka standards kazi 30 na ngapi?
39 basi.
39, kwamba hizi kwa kweli hazifai kufanywa siku ya Sabato.
Sabato nje ya maandiko.
Sasa whether haijalishi upo katika wakati gani, si ndio? Hizi kitu haufai. Kwa hiyo ukikuta unafanya hakuna A wala B, ni lazima uhukumiwe, si ndio?
Wewe unaumwa, uko katika hali ya mahututi, umepata ajali,
Yaani subiri Sabato ifanyaje?
iishe. Okay.
Na ni sababu kubwa ambayo watu wanajisikia vibaya inapokuja siku ya Sabato. Watu wanaona kama Sabato ni mzigo, kama ni sheria ngumu, kwa sababu kuna mahitaji ya msingi.
Sababu inawazuilia kupata mahitaji ya msingi kabisa.
Imefika wakati nimeenda kusalia mbali, kwa mfano, fika kusalia mbali, nina hela yangu mfukoni, nimemaliza ibada, ni wakati wa chakula, inabidi nikatafute chakula, kimsingi inabidi nikanunue sasa, si ndio? Lakini kwa sababu ni Sabato, inabidi nijitese tu, hata kama ninaumwa vidonda vya tumbo, nivumilie Sabato ifanyaje? Ishe. Kwa kweli hautaona raha ya nini? Utaona raha ya Sabato. Kwa hiyo ni kwamba Yesu anakuja kutengeneza sfia mpya, anakuja kuleta Sabato mpya. Anasema ni halali kutenda wema. Kwanza aliwauliza swali na wakanyamaza kimya, ndio? Je, ni halali kutenda wema siku ya Sabato? Kuiokoa nafsi ama kuifanyaje?
Kuipoteza.
Kuiua, si ndio? Wakakosa cha kujibu kwa sababu walijua jibu. Wangelisema wangefungwa.
Ni heri kufanya
Lakini the answer was yes, ni halali kufanya mema siku ya nini?
mema siku ya Sabato.
Ya Sabato.
Lakini inaonekana mapokeo yao yalitaka watu wafanye mabaya.
Yalitaka usifanye.
Okay.
Inawezekana hata ungeconfess kwamba ni halali, ungepelekwa kwenye mabaraza ya ushauri. Kwa hiyo mwalimu, kwa kujibu swali lako ni kwamba ilikuwa inatengenezwa dhana ya Sabato iliyo safi, na Yesu anasema mwenyewe kusoma Marko hapo nafikiri ni 2:27 na 28, anasema Sabato ilifanyika kwa ajili ya nani?
Okay. Okay. Ya mwanadamu
Ya mwanadamu, na si mwanadamu kwa ajili ya Sabato.
ya Sabato.
Kwa hiyo fika wakati urelax.
Okay.
Lakini hii bado haitupatii sababu ya kuivunja Sabato.
Sabato. Okay, kabla mwalimu hujaendelea nisome fungu moja hapa. Yakobo sura ya 4 aya ya 17 inasema, basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi. Hapa wanafunzi, Yesu anawaweka wazi kwamba ni halali kutenda jema ni lipi kati ya kuacha huyu mtu afe aendelee kuteseka au kumsaidia.
Muokoe
Sasa basi anasema yeyote anayejua jema ni lipi lakini halitendi, kwake huyo ni dhambi. Sasa kumbe inaonekana waliokuwa wanatenda dhambi hapa ni hawa, kulingana na mapokeo yao iliwapelekea waanze kufanya dhambi fulani fulani, wapuuzie mahitaji ya msingi ya mwanadamu au okay.
ya wanadamu.
Basi labda hapa Yesu anasema ni halali kuokoa roho au kuua. Kwani kuna watu hapa ambao walikuwa wanaua?
Yeah, okay, ukisoma hadithi za zamani za
Au labda niseme niliweke hivi, kwani kutokumponya huyu mtu ina maana ilikuwa ni mauaji au?
ni sawa na kumuua.
Okay, sawa.
Ni sawa na kumuua. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba dhana ya sheria ya Mungu ni kwa ajili ya kustawisha ubinadamu.
Sawa.
Sasa tunaposema sheria ya Mungu, maana yake tunaongelea na kinyume chake pia kwamba ni sheria ya kipagani ama sheria ya shetani.
Okay.
Wakati sheria ya Mungu ilikuwa na dhamira ya kumnyanyua binadamu, sheria ya kipagani ilikuwa na dhamira ya kumkandamiza binadamu.
Mwanadamu. Ya kumshusha.
Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana kumwokoa mnyama siku ya Sabato.
Ametumbukia kwenye shimo, basi hasara,
Kwa sababu mtu anaona ni hasara ya kiuchumi, lakini sio binadamu.
bora afe tu, lakini sio mnyama.
Bora binadamu wafe, lakini sio mnyama.
Kumbe haya mapokeo yalikuwa na shida bila shaka.
Kwa hiyo kwetu tuna sababu kama ambavyo tulijifunza wiki iliyopita kwamba dhamira ya shetani ni kutaka kututoa katika attention ya kutazama msalaba, si ndio?
Sasa Okay.
Wakati fulani unapokuwa unafanya ibada ya kutoa pepo, si ndio? Watapiga kelele, wataanza kuongea maneno, attention itatoka pale kwa kusikiliza ile kweli na kuanza kuwasikiliza mapepo, si ndio?
Okay, sawa. Ni kweli kabisa.
Matokeo ibada imefanyaje?
Imevurugika.
Imekufa. Sasa na hii pia. Kwa hiyo principally ni kwamba mwisho wa siku dhamira ya Mungu kwa binadamu ni kustawisha ubinadamu, sio kuushusha.
Okay. Sio kweli.
Kwa shetani kuimpozi vidude vyake mahali fulani na kuifanya mioyo ya watu fulani kuwa migumu na kuwa na uchungu na binadamu wenzao, sio wala haikuwa mpango wa Mungu, ila ni mpango wa shetani kudidimiza ubinadamu.
Sawa kabisa. Sasa hapa kuna baadhi ya watu wanasema bwana, siku ya Sabato bwana hata chakula hawapashi. Unakuta kuna wengine wanapata madhara wasipokula chakula kilichopashwa, lakini chakula hawapashi.
Typhoid na nini, amiba.
Inakuwaje? Na kuna wengine wanasema siku ya Sabato hawaogi. Wanasema haipaswi kuoga siku ya Sabato. Hayo ni baadhi ya mambo, lakini labda nimalize hapa kwa ufupi. Mwalimu Nyasingo, unatuambia nini hapa kwamba sisi tufanyeje siku ya Sabato? Mambo ya kufanya ikiwa inatokea kwamba uhitaji upo, ila kwetu wenyewe au kwa wengine, tufanyeje?
Swala la kutunza Sabato ni jambo ambayo yani tunatakiwa yani kufanya practice kila siku.
Okay.
Yaani utamani kutunza, yani utamani kuifanya kila siku.
Sawa sawa.
Kufanya vitu kabla ya muda, lakini ikitokea maybe yani ukajikuta, unajua sisi ni wanadamu, ikafika ile muda kabla, jambo yani ndio kitu kwa dharura, lakini sio kwamba yani unasubiri tu, yani ni kama kumjaribu Mungu. Vitu ambavyo ungetakiwa kufanya kabla unakuja kufanya siku ya leo.
Ni dhambi.
Hiyo ni dhambi kabisa, yaani hii ni makusudi. Hata wewe makusudi.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo vitu ambavyo yani unaona hii out yani ya wewe kundi hakuna jinsi hapo hata ndio unasema mfano kama ulivyosema, yani kuna yani inafika hatua yani unasema hapa lazima labda hata kununue chakula.
Kuwa na jinsi ya
Asante Mwalimu Nyasingo. Basi tulikuwa tunajifunza somo Bwana wa Sabato, na tumeona Yesu ambaye ndio Bwana wa Sabato, yani muumbaji wa Sabato yenyewe, kwa sababu ndio muumbaji wa vitu vyote katika siku sita, na Sabato yenyewe akasema ni siku ya Bwana, akitoa maelekezo kwamba siku ya Sabato Bwana mimi niliumba ili mtende mema, muwasaidie watu wafanye nini, waone angalau wema wa Mungu katika siku hiyo. Basi mpendwa mtazamaji, ndio somo ambalo tulikuwa nalo siku ya leo, na kesho tena tutakuwa na masomo zuri, tutakuwa na somo zuri linalohusu kisa ndani ya kisa kingine. Basi nikukaribishe tuombe kwa kufunga somo la leo. Mwalimu Nyasingo, tupatie ombi.
Tuombe. Asante Yesu Mungu kwa kujifunza somo nzuri, somo la Sabato. Endelea kutufundisha kufanya zoezi kwa ajili ya maana Sabato itakuwa milele yote. Mungu wetu na Baba yetu, tusaidie, wenda tuitunze inavyohitajika, Lakini msaidie hata msikilizaji, hata na sisi pia hatujafikia ile level yani ya kutunza Sabato ipasavyo. Mungu najua atatenda yote sasa na mapenzi yako, kwani tumeomba ni katika jina la jina la Yesu Kristo. Amina.
Amen.